Alhamis ya wiki iliyopita nilipigiwa simu na rafiki yangu mmoja ambaye tumekuwa tunajadili masuala mengi kuhusu utawala bora, iwe wa ndani ya nchi yetu au hata nje ya mipaka ya Tanzania. Safari hii simu yake ilisukumwa na uchambuzi wangu uliochapwa katika gazeti la Mwanahalisi na katika tovuti ya www.themediabrains na YouTube ya The Media Brains kuhusu hali ya usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yani DRC. Katika uchambuzi huo uliobeba kichwa kisemacho Rwanda, Uganda, M23 watiakiza Jumuiya ya Afrika Mashariki, nilieleza jinsi hali ya usalama inavyozidi kuzorota kiasi cha kuwa tishio kwa ustawi wa nchi majirani za taifa hilo kubwa lenye rasilimali nyingi. Sikuishia hapo. Kwa kiasi niligusia wahusika wakuu wa mgogoro huu ambao hakika umedumu kwa zaidi ya miongo mitatu sasa, ukiacha migogoro mingine ya DRC ambayo inaweza kuwa na umri wa miongo 6. Wahusika hawa niliwataja kuwa ni serikali ya DRC yenyewe tangu ikiitwa Kongo, kisha ikaitwa Zaire na sasa DRC. Niliitaja Rwanda na Uganda kuwa na sehemu katika mgogoro huo, lakini pia vikundi vya waasi hasa M23 ambao kwa kitambo sasa wamekuwa mwiba kwa DRC na watu wake katika eneo la mashariki, hasa eneo lote la Kivu na maeneo ya jirani. Rafiki yangu huyo anaufahamu vema mgogoro wa DRC na aliniambia leo hii hata kama Rwanda inayotuhumiwa kuwa inaunga mkono waasi wa M23 ikijiondoa DRC, au hata Rais Paul Kagame wa Rwanda anayeonekana kuwa ndiye nguzo kuu ya M23 akiondoka, bado DRC haitakuwa salama, kwa sababu mambo ya msingi ambayo serikali ya nchi hiyo inatakiwa kufanya ili amani irejee nchini humo haiyafanyi. Kuna suala la uchotaji wa rasilimali madini ya DRC. Wachotaji sio Rwanda na Uganda tu, wako wakuu wa dunia hii ndani ya Afrika, Ulaya, Asia na Amerika. Wanachota kupitia mbinu mbalimbali nyingi haramu. Kwa mfano, kiwango cha uuzaji nje wa dhahabu na madini ya kobalti nje cha Rwanda na Uganda hakifanani kwa vyovyote na kinachopatikana katika nchi hizo. Hawa ni madalali wa wakuu wa dunia katika kufilisi na kuipora DRC. Tatizo kuu ni serikali ya DRC kushindwa kutawala nchi yao. Serikali ya DRC ni mufilisi kwelikweli, haijiwezi kwa mengi. Kwa mfano, rafiki yangu alinikumbusha kuwa yamekuwako mazungumzo na makubaliano mengi ya jinsi ya kumaliza mgogoro wa DRC. Mojawapo ni makubaliano ya Luanda yaliyoendeshwa chini ya kivuli cha Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC na yale ya Nairobi ambayo yalikuwa yanabebwa na Jumuiya ya Afrika Mashariki, yani EAC. Ukitafakari kwa undani mazungumzo yote ya amani ya Luanda na Nairobi ambayo Rais Kagame amekuwa akiyakebehi kwamba yamesalia zaidi kukuza majina ya wenye viti wa mazungumzo hayo, awali ya Nairobi yakisimamiwa na Rais mstaafu wa Kenya Uhuru Kenyatta na yale ya Luanda yakisimamiwa na Rais wa Angola Joao Lourenco, kuliko utekelezaji wake. Kwa hakika msimamo wa rafiki yangu unafanana na kile ambacho amekuwa akiimba kila siku Rais Kagame kwamba jeshi la Rwanda halipo DRC, ijapokuwa ripoti mbalimbali za Umoja wa Mataifa zimeinyoshia kidole Rwanda. Mara kadhaa UN imetaja mpaka idadi ya majeshi ya Rwanda yaliyoko DRC yakidaiwa ama kuwasaidia moja kwa moja M23 au yakiwapa msaada wa hali na mali. Ni katika tuhuma ambazo Rais Kagame amekuwa mbogo akizikana, huku akiishutumu DRC kwamba ndiyo chanzo kikuu cha mgogoro ulioko nchini humo kwa kuwa imekataa kuwatambua raia halali wa nchi hiyo maarufu kwa jina la Banyamulenge wenye nasaba na Watusi wa Rwanda. Nao wamechukua silaha kujihami dhidi ya maamuzi ya serikali ya kuwaona sio raia wa nchi hiyo na kutakiwa kuondoka DRC kwa lazima. Ni katika sura hii, wiki hii bado suala la usalama wa DRC ni la moto, na ndiyo maana Jumamosi iliyopita wakuu wa nchi za SADC na East Africa Community walikutana jijini Dar es Salaam kujadili hali hiyo. Katika mkutano huo ambao ulihudhuriwa na marais au wawakilishi wao 14, ulikuwa ni mkutano mkubwa kuwahi kuitishwa katika miaka ya hivi karibuni kuzungumzia usalama wa DRC ambao sasa unaelekea kuwa tishio sio tu la nchi hiyo bali eneo lote la maziwa makuu. Kwa muktadha huo, suala la usalama wa DRC na madhara yake kwa majirani zake ni jambo ambalo linahitaji kuendelea, sio kujadiliwa tu, bali kuwa moja ya vipaumbele vya SADC, East Africa Community na Umoja wa Afrika kwa ujumla. SADC na East Africa Community zinabeba zaidi ya watu milioni 570, karibia asilimia 45 ya wananchi wote wa bara la Afrika lenye wastani wa watu bilioni 1.3. Kwa vigezo vyovyote, kama asilimia 45 ya wakazi wote wa bara la Afrika wananyemelewa na tatizo la kiusalama kwa sababu tu ya mgogoro wa DRC, hakika ni jambo linalohitaji kupewa kipaumbele katika hatua zote za ustawi na usalama wa bara hilo. Ni dhahiri mgogoro huu ambao kwa sasa umezidi kuwa tishio la ustawi wa serikali ya Rais Felix Tshisekedi wa DRC, hasa baada ya M23 kutoa mji Mji wa Goma baada ya mapigano makali mashariki mwa nchi hiyo mwishoni mwa mwezi uliopita, kwa mara nyingine umeibua SADC na East Africa Community kwa pamoja kutafuta njia ya kurekebisha hali ya mambo DRC. Ni kwa sababu hiyo rundo la marais hao walikutana kutafuta njia ya kuinasua DRC katika mgogoro huo. Kwa bahati mbaya, serikali ya DRC inashindwa kuelewa kwamba ina asilimia kubwa katika kuubeba na kuutatua mgogoro huo. Kwa mfano, marais wa Afrika Kusini Matamela Cyril Ramaphosa, Zimbabwe Emmerson Dambudzo Mnangagwa, Uganda Yoweri Kaguta Museveni, Kenya William Samoei Ruto, Rwanda Paul Kagame, Somali Hassan Sheikh Mahmud na Samia Suluhu Hassan walihudhuria mkutano huo. Rais wa DRC Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo alishiriki kwa njia ya mtandao. Marais wa Burundi, Angola, Malawi, Sudani Kusini na Madagascar walituma wawakilishi wao. Katika hali ya kawaida, DRC ndio inaumizwa zaidi na mgogoro huu. Vita vinapiganwa katika ardhi yao, raia wake wengi wameuawa, kujeruhiwa na kuyakimbia makazi yao. Kwa maneno mengine, raia wa DRC ndio wanaotaabika zaidi na vita hivi. Pamoja na ukweli huo, Tshisekedi alichagua kushiriki mkutano huo muhimu kwa mtandao. Haikuwekwa wazi kwa nini aliamua kushiriki mkutano huo kwa njia ya mtandao. Hata hivyo, hisia za hofu na pengine kutokuwa na matumaini makubwa ni nini kitatokea baada ya mkutano wa Dar es Salaam vyaweza kuchangia uamuzi wa Tshisekedi kubakia Kinshasa na kushiriki mkutano kwa njia ya mtandao. Kutokuhudhuria kwa Tshisekedi kwa njia ya uwepo Dar es Salaam moja kwa moja badala ya njia ya mtandao kunaibua hisia za ulegevu, kutokuwa makini na pia kutokujiamini kwa kiongozi huyo ambaye amekuwa akijitapa kwamba atateketeza Rwanda. Ukiweka pembeni mkutano wa pamoja wa wakuu wa SADC na East Africa Community, DRC imekuwa kwenye lawama nyingi juu ya utekelezaji wa makubaliano ya Luanda na Nairobi. Hata hivyo, kwa miongo kadhaa sasa, serikali zote ambazo zimetawala nchi hiyo tangu uhuru mwaka 1960 zimeshindwa kusimika utaifa ndani ya nchi hiyo. DRC imeendelea kuwa nchi ya vipande vipande, nchi iliyoshindwa kuwa na utawala imara wa kuunganisha maeneo yote ya nchi. Ni kwa maana hiyo DRC inaweza kutajwa kwa kimombo kama failed state. Imeshindwa kuunganisha Wakongomani kuwa kitu kimoja, imeshindwa kujenga miundombinu ya kuunganisha taifa hilo. Kwa kifupi, tatizo namba moja la DRC ni watawala wa nchi hiyo, lakini hawaijui kuwa ndio chanzo cha matatizo yote. Katika kutafakari ukweli huu, mtu hawezi kuona tofauti yoyote maazimio ya wakuu wa SADC na EAC na makubaliano ya Luanda na yale ya Nairobi, kwa sababu wakuu hao wameyarudia hayo hayo. Suala la kujiuliza, kama yule rafiki yangu alivyoniuliza kwamba unafikiri Kagame akiondoka leo ndiyo amani ya DRC itarejea? Makala imeandaliwa na Jesse Kwayo na kusomwa nami Ebeni Miti Mingi.